Leo ninayo story kutokea mkoani Mbeya ambapo tunakumbuka kwamba matokeo ya kidato cha sita tayari yamekwisha tangazwa nchi nzima. Lakini leo ninayo story kutoka kwa wanafunzi ambao walikuwa wanasomeshwa na mmiliki wa shule ya Patrick Mission Ndele Mwaselela, ambaye yeye pia ndiye ambaye alijitolea kumsomesha mtoto wa marehemu Agnes Masogange. Alikuwa akiwadhamini masomo wanafunzi 30 ambao wamemaliza kidato cha sita na wote wamepata Division 1. Na mmoja kati yao ambaye ni mwanamke Rebecca ameibuka kidedea kuwa mwanafunzi wa saba kitaifa. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumezungumza na Rebecca Mwaibingila kwa niaba ya wenzie, ambaye yeye ndiye ameshika nafasi ya saba kitaifa kwa kupata Division 1 ya sita. Kwanza amemshukuru mmiliki wa Patrick Mission High School kwa kujitoa kwake kuwasomesha bure.
Naitwa Rebecca Boniface Mwaibingila, ni mwanafunzi niliyehitimu katika shule ya Patrick Mission High School iliyopo Dar es Salaam. Namshukuru Mungu nimefanya vizuri kwa kupata Division 1 ya pointi 6, lakini pia nimekuwa mwanafunzi wa saba kitaifa. Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru juhudi za walimu wangu kwa sababu hawakuniacha nyuma. Pale nilipohitaji msaada wao walinisaidia. Vile vile namshukuru ndugu Ndele Mwaselela ambaye alinifaidisha na kuninufaisha mimi pia niweze kupata hii nafasi ya kusoma. Zaidi namuomba zaidi kuwasaidia wengine, wengine waweze kuwa kama mimi na zaidi yangu mimi. Lakini pia Mungu amjazie pale alipotoa.
Hakupenda tuwe na huzuni ya aina yoyote. Alikuwa nasi bega kwa bega kama wanaye aliozaa mwenyewe. Tunapenda kusema asante baba kwa moyo wako wa upendo, usiishie kwetu. Tunaomba uwasaidie na wadogo zetu waliopo nyuma yetu. Pia tunapenda kumshukuru mama yetu Odila Kibona kwa moyo wake wa upendo. Alipopewa fursa na nafasi ya kuchagua wanafunzi katika shule mbalimbali, aliweza kuangalia shule zote na akatoa fursa kwa yoyote, kwa mzazi yoyote anayeweza kumtoa mwanaye kwenda kusoma. Akatuchukua, akatupeleka hapa na kutukabidhi kwa baba yetu Ndele Mwaselela. Hatimaye leo hii tumerudishwa tena kama alivyotuchukua. Tunakushukuru mama, uwe na moyo huo huo, wachukue na wengine zaidi wapeleke. Asante.
Naye Ndele Mwaselela amesema mpaka sasa anasomesha wanafunzi 64 ambao wako katika shule zake, akiwemo mtoto wa marehemu Agnes Masogange. Ameahidi kuendelea kufanya hivyo kadri anavyojaliwa.
Naitwa Ndele Mwaselela, ni mkurugenzi wa Patrick Mission iliyopo Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunafanya tukio la kuwakabidhi watoto ambao tumewasomesha kuanzia 2018 mpaka 2020. Watoto hao walitoka kwenye kundi la UWT, mmoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nashukuru Mungu, watoto wote wamefanya vizuri, wamepata daraja la kwanza na wanne tu wamepata daraja la pili. Na kati ya hao watoto, mtoto mmoja ameingia kwenye kategori ya 10 bora Tanzania nzima. Amekuwa ni mtoto wa 7 katika watoto wa kike bora walio kwenye masomo ya lugha na sanaa. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kumtukuza Mungu, na leo sadaka yangu ni kumshukuru Mungu sana kwa hawa watoto, na nawatakia kila laheri. Na hii ndio Tanzania ya Magufuli ambayo kila siku tumekuwa tukihubiri kwamba lazima tutangulize uzalendo na uadilifu mbele. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu juu yangu na juu ya watoto hawa ambayo leo tunawakabidhi mama UWT wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Niahidi kwamba tutaendelea kuwasaidia na hatutaacha kuwasaidia katika maisha yao yote mpaka wahitimu katika maisha yao ya shule. Asanteni sana. Mimi nasema karibuni wote Patrick Mission.
Ndugu mwenyekiti, mtu akikupa chakula akakupa hela utasahau baada ya muda mfupi sana. Lakini elimu ni sawa na mtu amekupa ndoano ukavue mwenyewe, lakini ukapewa samaki utamla leo ama kesho, akishaisha umeshasahau. Lakini hao vijana, ndugu mgeni rasmi, ninaamini kwenye maisha yao yote mpaka kwenye vizazi vyao na wajukuu wao hawatakaa waje kusahau. CCM oye!
Kuna jambo umefanya na Mwenyezi Mungu ataendelea kukulinda na kukubariki sana. CCM oye! Niliona mahali moja kwenye kitabu kimoja cha Mungu kinasema heri kutoa kuliko kupokea. Umetoa kwa mkono mmoja, ninaamini utapokea kwa mikono miwili. Lakini umefanya kwa hawa, kesho usishangae Mungu anafanya kwa watoto wako. CCM oye! Unaweza ukashangaa watoto wako wanasaidiwa na watu ambao hatakuwajua, kwa sababu umefanya kwa Mungu.